Leo nimekuja tuongee mambo ya a new variant ya malaria. Kuna mosquito sana sana yenye unajua malaria huwa inakuwa transmitted na a female mosquito yenye huwa inaitwa Anopheles mosquito. Sasa over the years hii mosquito zimekuwa variant nyingi sana yani zenye huwa zinakuwa duniani, lakini sasa kuna moja yenye imekuwa tisho sana duniani na sana sana huwa inapatikana Asia. Yani Middle East na South Asia. Sasa for the last 2 years imekuwa ikikuja tu polepole polepole ikiingia the African continent kwa sana sana. Now sasa hiyo mosquito na nimewambia malaria huwa inakuwa transmitted na a female mosquito. Sasa hii yenye sasa ina transmit hii inaitwa Anopheles stephensi. Sasa hii mosquito mpya yani si ati ni mpya, imekuja tu Afrika sasa juzi imekuja sasa ikasambaa ikaingia Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia na Nigeria. Now sa juzi iliingia Kenya. Scientists walispot Laisamis na Saku sub-county za Marsabit County. Now ni kusema sasa hii kitu iko Kenya. Now ni vizuri tukae macho. Kwanza saizi wenye kuna joto. Story ni hivi, hii mosquito inazaana kwa yani faster, inazaana faster. Now the mosquito yenyewe inafanya kazi aje? Kwa sababu unajua sasa inafanya yani iko mjini na mashambani, hakuna mwenye sasa ako safe, kwa sababu this is a new kind of Anopheles mosquito. Before sasa scientists wa Kenya wafikirie sasa watadeal nayo, eh? So kitu yenye unastahili kujua, umake sure kitu kama jerrycan, eh? Kwa sababu yani unaona jerrycan za maji, umake sure hazina maji. Tires, kama kuna mataya karibu na kwenyu, umake sure hizo tires hazijawekwa, hakuna maji hapo, ati penye zinaweza kuja zitage mayai, eh? And then kama kuna open tanks, yani tanks zimefunguliwa, muzifunge kabisa, eh? Eh? And then hii ni noma kwa sababu unaona mpaka ukiwa kama kuna open sewers zinakuja zinataga mayai hapo, eh? And then kama kuna underground tanks, make sure mmezifunika vizuri, kwa sababu bana, as long as hii kitu haijajulikana venye itadiliwa nayo for now, mjue mkuwe on alert. Sasa mnastahili kujua hii kitu, then wewe unaweza prevent ni kujifunika ama wewe na watoto wako na mosquito nets, eh? Ya pili ni kuna ile mafuta ya yenye huwa inaitwa repellent, yani mosquito repellent ni mafuta mtu anajipaka au unapaka watoto wako, and then mosquito ikikuja hapo inusie harufu inahepa, eh? And then kama uko pahali kama hata for example kama mnalala pia ama kama uko pahali penye unajua hizo mosquito zinaweza kuwa, unavaa long sleeved na unavaa trouser, ndio hata ikikuja haitapita, eh? Na pia unavaa socks, kwa sababu saizi mtu wangu ni kubaya, hii kitu itakuja ifanye malaria ipande sana in the next few weeks. If you are not careful, tutashtukia malaria imepanda sana. Asante.